John Raphael Bocco dakika ya 84 anawaambia Tanzania Prisons itapendeza zaidi kwa Simba. Hebu tazama eka hii.
Katika nafasi ambayo walinzi wa Tanzania Prisons kuondosha ule mpira, makosa ambayo alifanywa na Nurdin Chona John Bocco katika mazingira ambayo James Mwanswata kati anacheza ule mpira, wanapambana Rudi Mavugo, Michael Ismail kuondosha ule mpira, John Bocco aligeuka na mguu wake ule wa kulia na kuweza kumtungua Aaron Kalambo. Makosa ya walinzi wa Tanzania Prisons yanawagharimu dakika za mwisho kabisa katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine, mazingira ambayo huwezi kutarajia mtazamaji. John Bocco anageuka na kubadilisha matokeo katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine.
John Bocco.
Mshambuliaji mwenye historia, mshambuliaji ambaye ni mkubwa ndani ya Tanzania, ni mshambuliaji ambaye tayari amejenga jina. Hii ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao ameutengeneza takriban miaka 15 ndani ya Tanzania. Lakini msimu huu mambo yamegeuka, mambo yamekuwa si mazuri kwa upande wake John Raphael Bocco. Huenda tukawa tunamisi zaidi kumpata mshambuliaji wa aina yake ndani ya Tanzania, na sijui itachukua miaka mingapi, kwa sababu yeye ndiyo hivyo, muda wake unaonekana kwenda. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinaeleza kuwa klabu hiyo imepanga kuachana na mshambuliaji wao John Raphael Bocco. Bocco ambaye msimu huu hajaweza kufunga bao lolote kwenye ligi zaidi ya mabao mawili aliyoyafunga kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Bocco ambaye mkataba wake na Simba utamalizika mwakani tarehe 30 mwezi wa 6. Licha ya kusalia na mkataba huo wa mwaka mmoja, Simba imepanga kuachana naye mwisho wa msimu huu kutokana na kiwango chake kushuka zaidi, hivyo itavunja mkataba wake. Tayari upande wa kocha Pablo Franco ameeleza kuwa kama ataendelea kusalia ndani ya klabu hiyo atahitaji Simba waweze kusajili washambuliaji wawili wakubwa na wenye uzoefu. Hivyo nafasi ya John Bocco itakuwa ni ngumu kwenye kikosi cha kwanza. Aidha, klabu ya Simba inaweza kuachana na beki Pascal Wawa mwisho wa msimu huu pamoja na mshambuliaji wao Chris Mugalu ambaye naye kwa upande wake mambo yamekuwa ni magumu. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na John Bocco ambaye tayari asilimia 70 mpaka 80 za kuondoka kwake zipo kutokana na kiwango chake namna kilivyo ndani ya kikosi hicho. Kama timu yako inahitaji mafanikio, ni lazima uwe na wachezaji ambao wako comfortable, wako wanapambana. Kwa sasa Bocco anaonekana kuna mambo ameyapunguza, hivyo Simba inatarajia kuachana naye mwisho wa msimu huu. Unadhani ni kweli safari ya John Bocco imefika mwisho au Simba wamvumilie kwa msimu ujao, au mambo ndo hivyo yamekwisha? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.